Hatua kwa hatua, chochochozamitaa.
Unafahamu nini kuhusiana na tattoo za wasanii kwenye miili yao? Wasanii wamekuwa na kitu cha kawaida sasa hivi kuchora tattoo kwenye miili yao ili kuwavutia tu na kuwa watu tofauti. Nafikiri unafahamu wasanii wa Marekani, Tanzania, Afrika kwa ujumla, kila sehemu hawakosi msanii ambaye ana tattoo. Sasa mimi leo ninazo tattoo 10 ambazo amezichora. Sasa Harmonize ni msanii kutokea Tanzania, amechorwa tattoo zaidi ya 10 kwenye mguu, mikono, shingo na kifua chake na mgongo wake, si ndio? Na kuna kiuno chake. Sasa mimi nataka nikupitishie tattoo baadhi ufahamu ni kwa namna gani ambavyo amechora na kwa sababu gani na zina maana gani kupitia mwili wake. Karibu sana, hii ni Chochozamitaa. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Karibu sana. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeza hiyo ili uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Bwana, mwanamuziki wa Bongo Rajabu Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize miongoni mwa wasanii ambao wamechorwa tattoo nyingi kwenye miili yao, si ndio? Mwaka jana Harmonize alichora tattoo ya sura ya rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hayati Magufuli, si ndio? Harmonize amechora tattoo zaidi ya 10 kwenye mwili wake. Tattoo nyingi za bosi huyo wa Konde Gang Worldwide zina maana zake tofauti, huku baadhi zikiwa na kusherehekea watu maalum katika maisha yake. Katika makala hii nitakupitishia baadhi ya tattoo na ufahamu maana yake na kwa nini amezichora. Tattoo ya kwanza ni tattoo ya Diamondplatnumz. Harmonize miaka kadhaa iliyopita alichora sura ya aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamondplatnumz kwenye kifundo cha mkono wake wa kushoto. Mwaka jana mwanamuziki huyo alithibitisha kuwa tattoo hiyo bado ipo licha ya uhasama mkubwa uliopo kati yao. Licha ya yote, mimi nina heshima kubwa kwake. Leo hii licha ya makelele yote unayosikia, niko na tattoo ya Diamond. Hii ni sura yake licha ya yote. Harmonize aliwahi kusema hivyo. Konde Boy alisema alipokuwa anachora tattoo ile alitaka iwe kumbukumbu kuwa Diamond alimuinua kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hiyo ni tattoo ya kwanza. Tattoo ya pili ni tattoo ya jina lake. Mwanamuziki huyo kutoka eneo la Mtwara amechora tattoo ya jina lake la utani Konde Boy kwenye mkono wake wa kulia. Tattoo hiyo ni maalum kwake kuwa ni ishara ya kujipenda. Na tattoo namba 3 ni tattoo ya Sarah Michelotti. Mwaka 2019 Harmonize alichora tattoo ya jina la aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Sarah Michelotti kwenye mkono wake. Mwanamuziki huyo alipiga hatua hiyo baada ya penzi lake na Sarah lilipokuwa limenoga kama ishara ya kusherehekea kuwa pamoja. Wawili hao hata hivyo walitengana baada ya Harmonize kufichua habari kuhusu mtoto ambaye alipata nje ya ndoa. Namba 4 ni tattoo ya Kajala na binti yake. Mapema mwaka huu Harmonize alichora tattoo aliyekuwa mchumba wake Kajala Frida Masanja. Imekuwa gumzo kubwa mitandaoni baada ya kuchora tattoo hiyo. Jambo hili lilifichuka baada ya mwanamuziki huyo kupakia video iliyoonyesha tattoo ya sura ya mwigizaji huyo akiwa amemshika binti yake Paula. Ni picha ya zamani sana kama unavyoona hapo. Harmonize alipiga hatua hiyo kama mojawapo ya njia ya kumtongoza Kajala ili warudiane tena baada ya kuwa wamekosana mwaka mmoja, baada ya kuwa wamekosana mwaka jana. Na tattoo ya tano ambayo ni ya mwisho siku ya leo ni tattoo ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwaka jana Harmonize alichora tattoo ya sura ya rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Harmonize alichora tattoo hiyo baada ya hayati kufariki kama hatua ya kusherehekea maisha yake na kumbukizi katika maisha ambayo Harmonize aliyaishi na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Unafahamu kwamba Mheshimiwa hayati Dr. John Magufuli alikuwa anampenda sana Harmonize kwenye kila matukio yake ambayo anaitaga wasanii, basi Harmonize hatofanikiwa kukosa, si ndio? Of course hizo ni tattoo 5 ambazo Harmonize amezichora katika mwili wake. Wewe umechora tattoo gani katika mwili wake? Siku nyingine nitakuletea story kumuhusu Diamondplatnumz, tattoo ambazo amezichora katika mwili wake, si ndio? Na nitakuletea wasanii wengine tofauti tofauti, Rayvanny, Vivian Boy. Karibu sana, hii ilikuwa ni Chochozamitaa. Mimi naitwa D3 Dylan. Endelea kusubscribe, endelea kufuatilia About Bongo, subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na ujifunze mengi sana kwa sababu tunayo mengi ya kukujuza, ikiwa ni Connected Campus Talk, Chochozamitaa pamoja na copy and paste. Hivyo ndivyo ambavyo mimi namaliza na subscribe. Karibu.
About Bongo TV.